Jina naitwa Steven Kamau Karanja, aka Coaches Kamau. Nimefurahi sana kuwa kwa hapa, tuko hapa Dundori, hapa ni Baraka Grounds. Ambao wako hapa nyuma yangu ni Dundori kwa Bai, ambao walikuja namba 3 kwa the last tournament, na hivi leo wako hapa kucheza. So tumefurahi sana kuwa hapa kama watu wa Manabay. Tumeona vile wamefurahi na vile wamejibamba, lakini shida tumepata, wako na changamoto nyingi, mambo na mipira, viwanja. Kama last time, the last match tumesikia walicheza game ya timu nne mpira mmoja, referee ni shida. So nimeona kama ofisi kuna kitu tunastahili kuifanya, especially kwa referee na balls na grounds. Lakini tumefurahi sana kuwa hapa, tumeshukuru, na nadhani hizo issues wameziraise, tutaenda kuzikalia chini kama ofisi na tujue vile tutatatua. Kwa hayo tu, Mungu awabariki.
Naitwa Kennedy Kimani ama Mourinho, natokea Dundori, ni coach wa Dundori Combine FC ambayo iko Dundori Center, na tuko kwenye tournament ya Manabay Foundation ambayo imekuwa ikiendelea. Juma hili ni la pili. Last week tulicheza hapa ni uwanja wa Mbavuni ambapo Dundori Combine walitoka sare ya 1-1 na Kaburini FC, na baadaye wakacheza Dundori Wazee wakapigwa 1-0 na timu ya Bloodline. Katika hali zote ni kwamba katika Dundori Ward kuna timu nne ambazo zina participate katika hii Manabay. Kuna Dundori Combine, kuna Kaburini FC, kuna Bloodline FC na kuna Dundori Wazee FC. Imekuwa ni hali mzuri kwa sababu tumeweza kuungana. Pia kuna game za ladies ambazo zitachezwa tarehe 8 ambapo patakuwa na Mbavuni Queens watacheza na Dundori Queens, itakuwa ni kama knockout. Tunashukuru sana Manabay kwa sababu hii time tungekuwa idle, lakini ameichukua, ameweza kukua, kuna platform ambayo vijana wanaweza kuja wacheze. Ndio challenges haziwezi kosa juu unapata saa zingine mipira ya kucheza hamna, lakini katika hali na mali tunakumbuka kuna pali alikuwa amechip in last time, tumechapa tournament yake. Kwa hivyo challenges hata zikiwa bado Manabay anaweza kupeleka vijana na hii hali kwamba wanajua baada ya mechi kadhaa ule atashinda, angalau watapata jezi, watapata mipira na pesa kidogo ya kujikidhi. Pia tunashukuru kwa sababu tunasikia ako kwenye mipango mingi, na tunashukuru zaidi juu ya kujua Boychild sasa anaangaliwa. Boychild sahii ako na mahali pa kwenda. Kama sasa ukiangalia nyuma yangu ni vijana wa Dundori Combine ndio wanajitayarisha ndio waweze kuingia uga wachape na Bloodline FC. Baadaye kuna mechi nyingine itachezwa, itakuwa kati ya Dundori Wazee na Kaburini FC. Katika hizo hali tunashukuru, lakini challenge nyingine ambayo iko Dundori ni kwamba uwanja wetu ilichimbwa, na ilipochimbwa bado iko na kasoro kasoro. Kwa hivyo tuko mahali tumeenda tumeomba uga, na tunashukuru pia kwa sababu ya wenye uga wametupea na wametukaribisha kwa roho safi. Kwa hivyo tutachapa mechi leo, alafu mechi za mwisho za kundi letu la Dundori zitachapwa weekend ijayo, na baada ya hayo tunajua kwamba Manabay watazidi kuchip in. Kwa hivyo tunashukuru. Tuna challenges pia za marefari. Tunapata training ya marefari kama Dundori, ule refari anaweza ambiwa ako ni mmoja tu, kijana anaitwa Collins Njuguna. Kwa hivyo pia hapo ni platform tunaweza taka. Ukiangalia pia tuko na vijana under 15, equipments hawana, balls hawana. Kwa hivyo ni ile walikuwa wamekuja angalau tuone kama wanaweza chapa ka friendly, lakini bali na hayo tunashukuru na tunarudisha shukrani pia kwa Mungu. Weather imekuwa mzuri, tunatarajia kuchapa ngoma mzuri.
Naitwa Onesimus Maina, captain Dundori Combine. And kitu ya kwanza naweza sema asante kwa the previous tournament. It was good, vijana walifurahia sana, we were kept busy and pia zawadi zilikuwa poa. And on the ongoing tournament, we are happy because we are ever busy. Kama saa hii vijana wayuko kwa dawa, so the tournament imetusaidia sana and ina grow talent juu most of the players wanaonekania hapa. And kwa side ya challenges, we have so many challenges. Kwanza the main challenge ni balls. Team hazina balls. Tumeenda game ya kama last Sunday we were four teams with one ball na ilikuwa timu moja. And another thing ni uwanja, uwanja zimekuwa mbaya, vijana wanaumia kwa uwanja. Another thing, ya mwisho, ya tatu ni officiating. Referee alikuwa mmoja Game mbili hata hakukuwa na linesman, na pia side ya transport imekuwa mbaya, vijana hawana do, but I hope Madam Manabe ataangalia hiyo side na we are so thankful amekuwa ametushikilia. We are so happy because tena hii Chris ametuangalia juu ametusetia kagame hapa na ndio tutapata kitu. Asante.
Majina ni Danson Muiruri. Tumekuwa hapa na timu nne, mbili kutoka Dundori na chini kutoka hapa Wanyororo. Na mpira tumekuwa na challenges kidogo kidogo. One thing, shauri ya uwanja. Jambo ya pili, marifari. Marifari si wale trained na uwanja naye ni poor. Mpira hatuna ya mpira safi. Shida hizo ndio tuko nazo.
So kwa majina ni Collins Njuguna, FIFA referee, na ni yangu tu ni kusema shukrani kwa Manabe kutupea hii chance tu ya kupenda game. Pia hatunanga form mara mingi Chris, so kwanza ni thanks kukosa kutuweka idle, ukiwa idle vitu mingi zifanyika, so many thanks pia kwa wenye wametuma zifanyike. Ka grau ka saa hii sisi ni kuomba tunaomba, like home team wanaomba, so inakuwa ni challenge pia home team wanatutumia fare kukuja kwa uwanja, si yao. Hiyo tu ndio I guess the main challenge, but ni hapa Dundori tu nimeona, na I guess tona iko sawa, cup iko sawa.